Kufuatia halmashauri ya wilaya Moshi kutoa tangazo la kulipia matukio ya sherehe na kisha tangazo hilo kusitishwa kwa muda, mjadala umekuwa mkubwa baada ya wananchi nao kupinga sheria hiyo wanaoidai ni kandamizi. Akizungumza na moja kati ya media hapa Tanzania, Maro, mkazi wa Moshi, ameeleza kuwa sherehe hiyo ni kandamizi kutokana na wamiliki wa kumbi za sherehe, washereheshaji na wadau wengine waliotajwa katika sherehe hiyo wanalipa kodi stahiki. Anasema hiyo sherehe ndogo inayoanzishwa ya utozaji wa fedha za vibali vya kufanya sherehe katika kumbi ambazo zina leseni za halmashauri, zina usajili BASATA na zinalipa kodi ya mapato Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ni ajabu, kwani wananchi anayeenda kutumia huduma ya mfanyabiashara mwenye leseni ya halmashauri na amekidhi matakwa ya sheria kutakiwa kuwa na kibali ili apate huduma yake ni chanzo kinachobuniwa lakini kinapoteza sifa ya usawa na ukandamizaji. Kwa upande wake, mshereheshaji wa shughuli mbalimbali ambaye hakutaka kutaja jina lake ameeleza kuwa sheria hiyo inakandamiza upatikanaji wa ajira kwa makundi mengine na kufanya utegemezi zaidi kuwepo. Anasema kwa kuwa kumbi za sherehe zina kibali na washereheshaji wanatambulika, hivyo sheria iondolewe, inatengeneza chuki kwa wananchi hao. Madiwani waweze sheria zingine ili kulinda ajira za watu waliojiajiri ili kuepuka kuwa tegemezi. Ukiona sherehe ya mtu imekamilika, ufahamu watu wengi wamepata ajira hapo. Kupitia kikao cha madiwani wa halmashauri ya Moshi mkoani Kilimanjaro limesimamisha kwa muda utozwaji wa kodi katika shughuli za sherehe mpaka hapo wananchi watakapopatiwa elimu ya kutosha ili kuondoa malalamiko. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa halmashauri hiyo Morris Makoi, ambapo amesema kuwa wamelazimika kusimamisha sheria ndogo hiyo namba 39 ya mwaka 2024 baada ya kusikiliza maoni ya wananchi kuwa jambo hilo ni geni kwao. Sheria hii ilikuwa ikitaka tozo kwenye sherehe ndogo ambapo mshereheshaji MC alipaswa kulipia shilingi 50,000, mpishi, mcheza mziki, mpambaji na msambazaji vinywaji kila mmoja kulipa shilingi 10,000. Alisema kuwa kama maelezo ambayo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha wananchi wanaridhika na huduma zinazotolewa pamoja na sheria zinazotekelezwa ziwe rafiki kwao na sio sheria kandamizi. Hivyo wamelazimika kusimamisha sheria hiyo kutoa fursa kwa halmashauri kutoa elimu kwa wananchi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.